Badilisha nyumba ya watu wengi katika mashinani, si ni kweli? Hao vijana na akina mama, ukipata 50,000, wewe ni kijana mwanamke ama kijana mwanaume, upate 50,000 na upewe taaluma ya biashara, hiyo 50,000 inaweza panua biashara yako kwa njia kubwa. I repeat, the government of Kenya is rolling out a national program to give support to small and micro enterprises in all the 1,450 wards of the Republic of Kenya. Each business will get 50,000 grant to support their business. So hapa Gatundu South, 70 businesses per ward will get 50,000 in all the wards in Gatundu. Vijana mpo? Vijana mpo? Kwa hivyo hiyo program ya Nyota, when it is being launched here anytime from now, mimi nitapitia hapo ndio niangalie macho kwa macho na wale watu wanasema hakuna kitu serikali inafanya kusaidia wananchi. Unajua ni vizuri tuelezane ukweli. Si ni kweli? Kuna watu wamejaza mauongo huko kwa mitandao. We will confront them and their lies soon will dissipate to the four corners of the world. Ni kwa sababu unajua watu wengi hawajazoea mipango ya serikali ya kusaidia watu ambao wako chini. Wamezoea mipango ya kusaidia matajiri na wale watu wako na mali. But we believe in bottom-up economic transformation, helping small businesses to expand their businesses, little businesses, farmers, by improving the prices of tea, coffee, and milk, building markets for fresh produce, providing jobs for young people at household level. Vile vile barabara zilikuwa zimekwama kwa sababu hatukuwa na pesa ya kutosha. Zile barabara nyingi tulikuwa tumeanzisha tukiongozwa na rais wa nne, kwa sababu President Uhuru alikamilisha project zile mzee Kibaki aliwacha na akaanza zake, lakini zile nyingi hazikuwa zimekamilika, ikiwemo mabarabara za Mau Mau, kwa sababu tulifika mahali corona ikakuja, uchumi ukaharibika. So hapo mwisho mwisho projects nyingi zilizoanzishwa na kiongozi wetu rais wa nne Mheshimiwa Uhuru Kenyatta hazikukamilika, lakini for the last 2 years tumekazana, vile uchumi umeanza kuonyesha dalili ya kuwa thabiti, tumepata pesa na tutakamilisha barabara zote ambazo zilikuwa zimekwama. Ndio umesikia Kagombe akisema contractor mmoja amekuja jana, mwingine anakuja next week. Tumelipa all the contractors. Walikuwa tu wameomba mvua ipungue kidogo kwa sababu hawezi jenga barabara kukinyesha. Lakini sasa barabara zetu zote ambazo zilikuwa zimekwama hapa Gatundu South, hapa Kiambu na Kenya mzima, tumepata pesa ya kuzijenga, kuzikamilisha, na Mungu atatusaidia kwa sababu hiyo itasaidia sana kupanua uchumi wetu. All the Mau Mau roads will be completed because now we have the resources. Mambo ya stima hapa Kiambu muko mbele kidogo na mambo ya stima, lakini bado umebakisha kidogo. I think Kiambu is among the highest. Connectivity ya Kiambu is about 97%. Na ile imebaki 3%, we are going to complete it within 1 year. PS wa stima kwa hapa anaitwa Alex Wachira. Ni mwana witũ aumĩte wa gũkũ Nyĩrĩ. Na ile agizo amepewa na rais ni kuhakikisha kwamba ile mahali hakuna stima hapa Kiambu akamilishe in the next 1 year. So tunajua hapa Kiambu imebaki tu hapa south kidogo, north, Gatundu North kidogo, Pale Kikuyu, sehemu ya Rusengeti na a bit of Thika town. Otherwise, we will be achieving, I think Kiambu will be the first county in Kenya to achieve 100% connectivity. Na hata mkiwa wa kwanza, kuna makosa gani? Hata kura ya 2022, kura yenu ndio ilikuwa mingi zaidi. Eh? So there is no problem. Hakuna shida. But we also want to equalize Kenya and make sure that every other county achieves universal connectivity. So here in Kiambu, currently the projects that are going on are for 416 million shillings to connect about 4,000 households that are remaining to achieve universal connectivity ya stima. Kwa hivyo kuna mambo mengi tunaendelea kufanya. Ya mwisho, wakati tunaomba kura tulisema safari hii hatutaki kungojea ati vile tulipigiwa kura na wananchi wengi, wakiwemo mama mboga, wakiwemo watu ya bodaboda, wakiwemo wachuuzi. Tulisema tutasafiri na hao safari moja, sio kungojea vile tumezoea kama wanasiasa. Tunangojea siku ya kampeni. Siku ya kampeni ikifika, unasanya wamama, mama mboga, unawapatia apron ya shilingi 50, wanakupigia kura, unatoroka. Unangojea kampeni, unatafuta vijana ya bodaboda, unawapatia reflector ya 70 shillings, wanakupigia kura, unatoroka. Tukasema hatutaki hivyo. Ni lazima tuwezeshe wanabiashara wadogo wadogo wapate nguvu kiasi ya kupanua biashara zao mapema, saa hii, sio kesho, sio baadaye. Si mapema ndio best? Si mapema ndio best? Lakini nimesikia kuna watu wanasema ati hawataki hiyo maneno, ati hawataki vikundi ya bodaboda na akina mama wasaidiwe. Wanataka mkae hivyo mkiteseka, wawaletee reflector na apron siku ya uchaguzi, wakiwadanganya na kuwachochea. So sisi tumesema vile tulisafiri na mama mboga na watu ya bodaboda, lazima tuwaweke jeki. Kuna program ya serikali, nimesema Nyota program, that is government money. But also as leaders, we can support what the government program is doing. Kwani kuna nyongeza mbaya isipokuwa ya nini? Hakuna nyongeza mbaya isipokuwa ya kironda, ama neguo kana teguo. Kwa hivyo vile serikali iko na program ya Nyota program ya 28 billion ya kupatia 50,000 shillings grant 70 businesses in every ward across Kenya. Pia kama viongozi tunakuja pia tunasaidia SACCOS na wanapata nguvu kidogo, hata kama sio nguvu nyingi, hakuna nyongeza mbaya. Mnataka tuendelee na hii program ama tuachane nayo? Tuendelee kusaidia kina mama mboga na bodaboda na watu ya mikokoteni na watu ya saloon, watu ya vinyozi. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Wacha nione wale wanasema tuendelee na hii kazi tafadhali.